Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, karibu sana kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Tuko tayari wana michezo kwa ajili ya kuzichakata, kukufahamisha zile taarifa kemkemu ambazo zimechomoza kunako katika viunga vya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. YouTube tunapatikana Cawabe Media, Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok tunapatikana @Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, na hapa nipo na mchambuzi wa zamu Aishi Kamavinga Hassan Hamza, mpige pasi za madoido wa Cawabe Sports. Kwa masha kama kawa shwari kabisa, burudani kabisa.
Kwa hiyo masha Mungu anasaidia. Shwarile. Yeah.
Tuanze kwa wananchi Young Africans, ambapo hapo jana wameonesha kushikilia ule ule msimamo wao, wameshare ratiba yao ya mechi zilizosalia ambazo ni mechi tatu. Mechi moja ni fainali dhidi ya Singida Black Stars, lakini mechi mbili ni za ligi kuu, ambapo hapa tunashuhudia ni michezo miwili ambayo imebakiwa wameshare. Kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na Tanzania Prison. Wa Tanzania Prison akiwa away ni 18 na Dodoma Jiji itakuwa ni June 23 akiwa nyumbani, anamaliza na mchezo nyumbani. Ni kama wanaendelea kushikilia msimamo wao, kwa sababu Juni 15 tunajua kuna ratiba, kuna dabi inachezwa mechi 184 inachezwa pale, lakini wanaendelea kushikilia msimamo wao. Italeta impact gani kwa upande wa Young Africans?
Ukija ukiangalia ile swala Young Africans bado wanakazia kile ambacho wanachoamini wenyewe ni sahihi, manake wanataka sheria ifuatwe, na hata kama sheria basi watoe sababu kwa nini mchezo wa kwanza uliahirishwa. Mpaka sasa hivi bodi ya ligi wamekuwa bado wana kigugumizi cha kufanya hilo, ndio maana unaona Young Africans bado wameshikilia msimamo wao huu, kana kwamba wasipokuja Simba Sport Club wanufaike, mara baada ya kunufaika matokeo yatakuwa mabaya sana kwa bodi ya ligi, manake Young Africans ataweza kuchukua ataweza kufanya taratibu zote ambazo ziko ndani ya uwezo wake kuhakikisha kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifikia kama kana kwamba bodi ya ligi hawajafanya vitu sahihi. Na kutolea mfano, unakuja naangalia Young Africans sasa hivi na bodi ya ligi amekuwa ni mtu ambaye anasimamia sana misimamo yake Young Africans, kwa sababu hii anaona mambo anavyoenda kiupande wake yeye anakuwa hatendewi, wasemaga hatendewi haki. Ndio maana unaona hata kuna baadhi ya mambo mengi sana Young Africans yeye mwenyewe anakuwa anaamua kutokana na anafuata sheria, maanake sasa hivi anaamini sheria kuliko hekima na busara ndio zinamuongoza Young Africans. Mpaka sasa hivi kashikilia msimamo wake ule ule, na tarehe 15 yeye atakuwa na mechi na Lion Sport ya kule Kigali Rwanda, kule kwenye dimba la Amahoro, dimba ambao miongoni mwa kiwanja bora sana.
Rwanda, Amahoro.
Hiyo tena kuonesha ni jinsi gani ambavyo Young Africans amekuwa na msimamo wa hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa. Anataka bodi ya ligi watoke hadharani na waseme kwa nini walighairisha mechi ya kwanza ambayo ilichukua hata Machi 8 ikaahirishwa. Hata pia vile vile unakuja unaangalia wanachokitaka Young Africans sasa hivi ni juu ya baadhi ya watu wajiuzuru ili wenyewe waweze kucheza mechi, manake hawana imani na baadhi ya watu kwenye bodi ya ligi kutokana na vile ambavyo wanavyoendesha ligi yetu. Unaona bado Young Africans wamekazia hapo hapo, na unamsikia hata Masanza pia na yenyewe afisa habari wa Singida Black Star, kuna baadhi ya vitu waliongea hususan kwenye mechi yao dhidi ya Simba Sport Club. Alitaka mwamuzi aliyochezesha ule mchezo achukuliwe hatua kutokana na vile ambavyo alivyokuwa na maamuzi alikuwa anafanya. Kiupande wa Singida kwa wenyewe walikuwa wanaona is not fair, kwa wao walikuwa wanaonekana kama wananyongwa sana. Unaona paka Masanza anatoka front anaongea vitu kama vile wanataka bodi ya ligi watoe tamko juu ya hawa waamuzi ambao wanakuwa wanatereza sana. Unakuja unaangalia asilimia kubwa Simba Sport Club akicheza baadhi ya mechi na unakuta mwamuzi yaani waamuzi ndio wanakuwa watu ambao wanateleza teleza sana, na taarifa ambazo zinasemekana kuna baadhi hata virabu wameingia deep sana, wamepeleka baadhi ya vitu wanataka kile ambacho anachopeleka kifanyiwe kazi, hususan malalamiko. Maanake malalamiko yamekuwa yanapelekwa, bodi ya ligi haifanyii kazi, unakuta mechi zinaendelea huku hajatoa tamko lolote. Hii yote inachagizwa na kile ambacho Young Africans alichokianzisha juu ya bodi ya ligi.
Sawa, kwenye hii ratiba ambayo Young Africans wameshare na tayari kwamba najua kabisa kwamba tarehe 15 kuna mchezo wa dabi ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sita, afu wao wote wapo katika kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu huu. Kwa hii ratiba huoni kama anaweka urahisi hivi kwa Simba kuchukua ubingwa, kwa sababu tunajua asipoenda uwanjani anapokwa alama?
Yaani hapo kuna lazima uangalie swala ki macho mawili.
Cha la kwanza utaweza kuangalia ile mnufaika mkubwa atakuwa Simba Sport Club ambaye atanufaika na kile ambacho Young Africans mpaka sasa bado wanasimamia msimamo wao. Manake ukuja naangalia Simba mpaka sasa hivi hana kikombe chochote toka mashindano, toka msimu huu uanze 2024 2025. Sasa asipokuja Young Africans ni dhahiri shahil itakuwa kama kamsafishia njia hivi Simba Sport Club kuchukua ubingwa wa NBC, ubingwa ambao atachukua kimezani. Young Africans haikosa ubingwa, zinasemekana za ndani kuwa ataandika barua ambayo tayari ishaandaliwa. Hiyo barua inapelekwa moja kwa moja kwenye bodi ya ligi kuomba kujitoa kwenye mashindano, kutokushiriki ligi hii, kujitoa kabisa kwenye NBC na michuano yote ya hapa ndani. Atafuta sehemu ambayo ataweza kwenda kwa ajili ya kushiriki ligi, na kama ilivyokuwa mfano mzuri kwa Al Hilal Omdurman wale ambao walienda Mauritania, na yeye atatafuta alternative way kutokana na kile ambacho akiamini ndani juu ya uendeshaji wa ligi. Unakuja unaona Young Africans akijitoa inakuwa ni pigo kubwa sana. Kuna baadhi ya virabu, baadhi ya wadhamini kwenye ligi yetu hii wamekuja kwa hivi viwili, Simba na Yanga, ambao wanaamini vina watu. Sasa Yanga akijitoa, imagine Yanga anajitoa kwenye ligi ya shirika na bakia Simba, timu inapoteza, ligi yetu inapoteza mvuto kwa kiasi kikubwa. Hata pia vile vile hao wadhamini ambao wanakuja kuwekeza fedha zao, kuna baadhi ya wadhamini tutawapoteza sana. Kwa hiyo unakuja unaangalia madhara ambayo yatakuja kutokea kwenye ligi yetu ni makubwa kuliko kupewa alama tatu kwa mnyama Simba Sport Club. Hata kama Simba akiwa bingwa wa NBC, Young Africans amechukua mara tatu mfululizo, amechukua pia vile vile hata CRDB naye kachukua. Kwa hiyo unakuja unaangalia kuwa ni kile kitu ambacho Young Africans yeye kama yeye amekidhamiria kukifanya. Akitoka kwenye ligi unaona kabisa issue ya kibiashara inaporomoka kwenye ligi yetu, wadhamini wanaondoka hapo, na hata ligi inapoteza mvuto kwa sababu anakuwa Simba tu ambaye, na tunafahamu wafuasi wengi wa hivi vilabu ni Simba na Yanga, ndio kumekuwa kuna watu wengi sana especially wakicheza wenyewe kwa wenyewe, hata akienda mkoani tunaona hiyo nyomi. Haya, leo Young Africans atajiondoa kwenye ligi yetu, anabakia Simba Sport Club. Kwa hiyo mvuto ule unapotea, hata ule ushindani wa jadi unapotea. Kwa hiyo unakuja unaangalia ni madhara makubwa sana kama Young Africans akajitoa kwenye ligi. Na hapo hapo kwenye bodi ya ligi kuna baadhi ya watu hawataki kuachia nafasi. Young Africans wanataka waachie nafasi ili wacheze, na wale watu hawawezi kuachia nafasi kutokana na kile kitu ambacho wameshageuza soka ni kama biashara. Kwa hiyo kuachia nafasi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ngoja tusubirie mpaka mwisho wa hichi tuone nani ambaye ataibuka mshindi kati ya bodi ya ligi na Young Africans. Maana yake ni vita ya bodi ya ligi na Young Africans, wote watunishiana mabavu kwa kile ambacho wanachosimamia, kila mtu anaona kwake ni sahihi.
Waswahili wanasema usishindane na mkubwa wako.
Usishindane
Na mkubwa wako. Yaani it means kwamba Yanga asishindane na bodi ya ligi. Unalia fikiri? Yaani akubali yote.
Yanga ni mkubwa kuliko bodi ya ligi.
Yanga akubali kurudi uwanjani acheze.
Yanga yeye ana shida.
Kwa sababu bodi ya ligi na Yanga, bodi ya ligi mkubwa, bodi ya ligi ndo mlezi wa Yanga.
Yaani ukija ukaangalia Young Africans hana shida kukubali. Ile ana kipengele kimoja tu kwenye barua yake alisema kuna baadhi ya watu hawaamini
Anaomba bodi ya ligi wajiuzuru.
wajiuzuru ndio wenyewe watakubali kucheza, na bodi ya ligi wenyewe hawako radhi kujiuzulu kutokana na kile ambacho Young Africans wanachokidai. Kwa hiyo Young Africans sio kama hajakataa kucheza mchezo, ila anasema kuna baadhi ya viongozi wanatakiwa kujiuzuru kutokana na kile ambacho kilichotokea Machi 8. Maanake mpaka sasa hivi uchunguzi wa masaa 72 haujakamilika mpaka sasa hivi ninavyoongea, ni leo ni Juni 2, Juni 3, leo Juni 3, mpaka sasa hivi kile ambacho Young Africans hakijatolewa toka Machi 8 huko, masaa 72 amepita na huko.
Akijatolewa bana.
Kwa hiyo hiyo yote inapelekea Young Africans kutokuwa na imani na baadhi ya watu pale kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo wanataka wajiuzuru ili wenyewe waende wakacheze mchezo. Hata ukija ukaangalia kimakaratasi, Young Africans akicheza na Simba Sport Club, kutokana na performance ya hivi sasa anaweza akampiga Simba nje ndani na anampiga kuanzia goli 2 plus kutokana na quality ya wachezaji wa Young Africans jinsi walivyo. Unaangalia Simba Sport Club sasa hivi washakuonesha wenyewe ni timu ya design gani. Kwa hiyo yoyote inakuwa inakupa wakati mgumu sana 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 kwa mnyama Simba Sport Club kuja kukutana na Young Africans ambao wako bora, wako vizuri. Unaangalia hata kwenye eneo lao la ulinzi, unakuja unaangalia hata kwenye eneo lao la ushambuliaji, eneo lao la viungo, Wako bora kuzidi Simba Sport Club ambaye yeye sasa hivi ndio anajitafuta, anatengeneza timu na unaona anatengeneza timu, ameshia nusu finali ya CRDB ambao wenyewe wameadvance wako finali, anakuja kwenye ligi unaona wenyewe bado amemzidi alama moja. Unakuja hata kwenye michezo ambayo amekutana hivi karibuni, Young Africans yeye ndio giant, kampiga anavyotaka, nje ndani kampiga. Kwa hiyo afu hajafanya rotation kubwa sana ya Young Africans kwa wachezaji, kaingiza tu baadhi ya maingizo mapya ya wachezaji. Watu wanakuja wanaangalia goal contribution ya wachezaji ambao wako Young Africans na Simba Sport Club, unakuja hata opening pages ya kutengeneza nafasi kwa Young Africans na Simba. Kwa hiyo unagundua kabisa kuwa Young Africans kamzidi Simba Sport Club kwenye hizo area zote. Kwa hiyo hata kama Young Africans haikubali kucheza, acheze mechi alafu amecheze mechi, Simba Sport Club yani hanyofoki jino moja.
Sawa, burudani kabisa. Ulikuwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa ambayo tulikuwa nayo kuhusiana na ratiba ambayo umedondosha Young Africans kwenye mitandao yao ya kijamii, ikionyesha kwamba michezo mitatu tu ndio wamesaliwa nayo, miwili ikiwa ni ya ligi kuu kati ya Tanzania Prison pamoja na Dodoma Jiji, lakini mmoja ikiwa ni fainali ya CRDB wakati wakiutoa mchezo wa Juni 15 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, wao wakiwa hautambui mechi nambari 184. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana hivyo. Bye bye.